Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Aidan na Mheshimiwa Nashon ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Ulega kwa kuchaguliwa kuwa waziri wa hii wizara, na nina matumaini kwamba Mheshimiwa Ulega utakuwa msikivu, kwa sababu wewe kama ni mwanafunzi umesoma kama miaka 8 hiyo elimu ya uwaziri. Sasa sitegemei kama utatuangusha. Mwanafunzi mzuri ni yule anayesikiliza walimu wake na baadaye anafaulu. Tunakuombea sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka nianze kwa kusema sisi tunatoa tu ushauri kwa serikali. Mnaweza mkakubali au mkakataa, lakini mkikataa mbeleni tutakuja kuulizana maswali. Mwaka 2017 18 ndugu yangu Mpina akiwa waziri, wewe ukiwa naibu, tulizungumza hapa kuhusu usumbufu mliokuwa mnaufanya ziwani, kwamba madhara yake tutayaona baadaye. Hamkutusikiliza. Leo tunalia samaki zimeisha, wavuvi wamefilisika. Haya yote Mheshimiwa Waziri umeyapitia. Sasa tunataka tukupe ushauri utoke hapo ulipoikuta wizara uende sehemu ambayo Mungu atakusaidia uendelee kubaki kwenye wizara kama waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi nitajikita tu kwenye swala la hereni. Inahitaji kuwa mjinga sana. Kwa kizungu mnasema you need to be very ignorant. Kizungu ndio mnasema hivyo. Yaani unatakiwa kuwa mjinga wa mwisho kutoutambua huu mtego. Mheshimiwa Waziri, hawa wafugaji ni watu masikini. Na nyinyi serikali lazima msikilize. Hii biashara mnayoiweka, wanaolalamika ni wananchi, wanaotutuma ni sisi wabunge. Mwaka 2025 mtasimamisha kukitetea chama chetu na kuomba nafasi tena ya kurudi humu. Kama hatuwasikilizi hawa na kuyaleta malalamiko humu ndani mkayafanyia kazi, mkaanza porojo za kupandishana kuwekeana maneno mdomoni, haitatusaidia huko mbele tunakoenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, hereni, mimi nafuga ng'ombe. Nyinyi watafiti, wataalamu mliosomea mambo ya mifugo, mlianza mkaja hapa na mihuri ya kugonga, sio nyie, si nyie? Mkashauri tukiweka hivi tunapandisha thamani ya ng'ombe, mkagonga ngozi, mkaja mkavalisha bangili, mmekuja na hereni. Nataka niwaulize swali. Halafu mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatafuta takwimu sahihi za mifuko. Unaenda kuchukua wakala akufanyie takwimu ndo akukabidhi. Hivi hatuna wasomi waliojua waliosoma mambo ya tehama? Tunasomesha watoto wetu kwa kazi gani? Mnataka mniambie tulihesabu binadamu sensa yetu ya mwaka jana, kwa nini hamkuweka wakala? Serikali iliingia gharama bilioni 400, mkanunua vishikwambi, watu wakafanya kazi. Watoto wetu wamesoma tehama, hawana ajira. Mnaenda kuchukua mabilioni ya hela, mnamrundikia wakala yumo humu ndani ana roburobu, eti tufunge hereni. Nataka niwaulize swali. Mimi sipingani na maamuzi ya maagizo ya waziri mkuu. Tunaboresha, msinikoti vibaya. Hiyo hereni mnaoenda kuifunga, nyinyi sidhani kama mmefuga ng'ombe. Hivi ng'ombe zikigombana kule porini ikadondoka hereni, mtaniambia aliyepigana naye ni nani? Haya, ng'ombe zangu zikiibiwa zikaenda Mtwara kutoka Geita, mtanipigia msukumo usiende polisi, fata ziko Mtwara. Huu ni utapeli ambao mnataka kutuingiza, kutuchonganisha na wananchi. Mheshimiwa Waziri, usikubali huu mtego. Wizara yako iombe hela serikalini, vijana wako ajiri vitengo, kila halmashauri, kila kata tuna bwana mifugo. Ana kazi gani? Nataka niwaambie tusikubali huu mtego wa kuwa bunge likawa wakala la kupitisha dili za watu humu ndani. Haiwezekani. Mheshimiwa Waziri, mfugaji ni maskini. Ili upate 500,000 lazima uuze ng'ombe. Hivi nyinyi serikali, nataka niwaulize ndugu zangu, huyu mfugaji ambaye Tanzania hii hasaminiki, anaishi kama mbayuwayu tu, yuko huku yuko huku, unaenda kunihesabu ng'ombe leo ziko Geita, kesho niko Mtwara, kesho Bagamoyo, yanakoota majani mimi ndo naenda. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kama kuna sehemu umewekwa sasa target hapa, na ninajua wewe hili jambo lilikuwa hulipendi, maana tulikuwa tunateta kantini. Sasa nataka nikuone temu hii. Huyu wakala anayezungumza humu alishatajwa na Shabibu, atusamehe sana. Sisi wote ni wabunge na kila mtu ana neema kwenye jimbo lake. Jimbo la Kibari nafuga kuku, tusifunge kuku hereni kwanza kabla ya ng'ombe. Haiwezekani.
Hata kuku ni nyama na zinaingiza pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, kaa vizuri, usikubali huu mtego. Na ninajua watu tukizungumza huyu mnasema huyu karobiwa kapewa, hakuna cha kutupa hela. Mimi ni mfugaji na jimbo langu lina wafugaji. Huyu anayepiga upatu kwa jimbo lake linaongoza kwa mabanda ya kuku. Tuanze na kuku tuone mfano. Lakini tukimaliza hapo, Mheshimiwa Ulega, mimi najua tena nafurahi jana ulikuwa na wageni mashehe, leo hawapo. Mashehe kazi yao ni kuomba. Na najua na wewe kwako kuna ng'ombe. Tujaribie wilaya yako kwanza hizo hereni. Zikifaulu ndio leta. Hamwezi kuwa mnafanya majaribio kwa watu maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna nia mbaya na mategemeo yako Mheshimiwa Waziri, lakini unatuweka kwenye engo ambayo kiukweli sio nzuri, na serikali yetu imetulia, tunaenda kwenye chaguzi, watu wana amani, tumemaliza machinga, kurupushani za machinga, unaingia tena machinga mfugaji. Hii kitu haiwezekani Mheshimiwa Waziri, ni kuombe sana. Na hata huyo anayepiga dili tuangaliane kwa macho hivi, sijui kaenda wapi, kahamia wapi. Tusikubali hili swala. Mimi najitoa mwanga, tusikubali hili swala likazungushwa humu ndani. Weka teknolojia, omba serikali ikupe kompyuta, gawa kila bwana mifugo, afisa ugani kule kila kata wapo. Leo maafisa ugani kule wamekuwa wanyogongo tu, wanakaa maofisini, ukienda wamechoka, hawana hata kazi. Ni watu wa operation tu, midomo, sijui miguu, hawana kazi za kufanya.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Peleka watu wafanye kazi Mheshimiwa Waziri, halafu
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Msukuma,
maisha uone yanavyoendelea.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ili wafugaji Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa?
Mheshimiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.